Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni Ijumaa ya tarehe 29 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa ya kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, bila kusahau mtandao wa X kwa jina la Toka Zamani TV. Usisahau kuacha bodi yako kwenye comment kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante sana kwa kuwe mdau ambao unaandika comment. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket, piga simu namba 0775946447. Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni CCM yafunika daa, Samia ajivunia mafanikio, ahidi makubwa siku 100 ofisini, ajira 12,000 za afya, elimu hospitali, kupigwa marufuku kuzuia maiti. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika JK Samia anastahili mitano tena, Migiro asema moto wao utasambaa mikoa yote, Wasira atoa neno. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hii ni uzinduzi wa kampeni. Habari picha ikimuonesha mgombea urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Samia Suluhu Hassan akizungumza na wananchi wakati wa uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu za chama hicho katika viwanja vya Tanganyika Packers, Dar es Salaam jana. Habari picha nyingine inamuonesha mgombea urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan akiwa na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi baada ya kumkabidhi ilani ya uchaguzi ya CCM wakati wa uzinduzi wa kampeni viwanja vya Tanganyika Packers, Dar es Salaam hapo jana. Picha zaidi ni katika ukurasa wa 8. Gazeti hili limeandika CCM yakosa upinzani ubunge Mvomero Ngorongoro, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mahakama yatoa maagizo matatu kesi ya Mpina, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ahadi siku 100 za Samia, aweka hadharani mambo ya kuanza nayo akipewa ridhaa, agusia maeneo muhimu. Makada CCM waacha rekodi daa, Kikwete Wasira wawapiga spana wanaomkosoa. Habari katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika ahadi za kipaumbele kwa Samia akipewa ridhaa, kuzuia maiti hospitalini marufuku, wazee watoto kupatiwa bima ya afya, ajira mpya kwa wahudumu wa afya, fursa kwa ugonjwa wa figo na saratani, bilioni 200 kuwezesha wajasiriamali, kuweka mazingira mchakato wa katiba, sekta zisizo rasmi kurasimishwa, kero ya maji, kuanzisha gredi ya taifa, amani, mshikamano kudumishwa, haki za raia kupewa kipaumbele. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3. Nukuu ya Jakaya Kikwete inasema, na mimi nililaumiwa kwa jinsi nilivyosema pale kwenye mkutano mkuu, lakini nasema waliokuwa wanayasema ama hawafahamu utaratibu wa chama, kama hawajasahau basi wanajifanya hamnazo. Gazeti limeandika sakata la Mpina INEC jaji awapa siku 5 tume. Habari katika ukurasa wa 4. NRA yakatisha safari ADC bado yavuta siku Dar es Salaam. Vyama viwili vya siasa ADC na NRA vilivyopaswa kuanza kampeni zake za uchaguzi mkuu jana sambamba na Chama cha Mapinduzi katika mikoa ya Mwanza na Kigoma mtawalia vimeahirisha vikitoa sababu tofauti. Habari katika ukurasa wa 4. Kesi ya rasilimali Chadema yaibua mambo mapya Dar es Salaam. Walalamikaji katika kesi ya mgogoro wa mgawanyo wa rasilimali ndani ya Chadema wamewasilisha shauri dogo jipya wakiomba undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele Ni siku 100 za kwanza za Rais Dr. Samia. Marufuku kuzuia maiti zinazodaiwa hospitalini, bima afya kwa watoto, wazee na walemavu, matibabu ya kansa, figo, moyo, sukari, ajira 500 kwa wahudumu wa afya, ajira 7,000 walimu wa sayansi na hisabati, kuanzisha mchakato wa katiba mpya. Habari ni katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Dr. Nchimbi kuanza kusaka kura Mwanza, habari katika ukurasa wa 4. Waandaaji bajeti watakiwa kuzingatia vipaumbele, habari katika ukurasa wa 4. Tactic yaimarisha huduma za usafirishaji Sumbawanga, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Waziri Pembe ahimiza amani wakati wa uchaguzi mkuu, habari katika ukurasa wa 5. REA yaunganisha umeme vijiji 440 Manyara, habari katika ukurasa wa 7. China, Kim Jong Un kuhudhuria gwaride la kijeshi, habari katika ukurasa wa 19. Mndolwa awataka watumishi NIRC kuzingatia uadilifu, habari katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo CCM yasimamisha daa ikizindua kampeni ya uchaguzi mkuu. Samia ataja mambo 11 siku 100 za kwanza. Habari ni katika ukurasa wa 2, ukurasa wa 3, ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 17. Habari picha zikimuonesha mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akihutubia wakati uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu wa chama hicho katika viwanja vya Tanganyika Packers, Dar es Salaam jana. Picha nyingine ni matukio mbalimbali ya uzinduzi wa picha zaidi ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika fursa za biashara, makada watinga kwa baiskeli, ulinzi ukiwa umekamilika. Ni picha mbalimbali ambazo zipo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika idadi ya wanawake wagombea viti ubunge yavunja rekodi 2025. Habari katika ukurasa wa 4. Jamii yapewa tahadhari athari za kung'atwa na nyoka. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe, mwanga wa jamii. Uhuru ukweli daima ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uzinduzi kampeni CCM, Dr. Samia ataja mambo muhimu ndani ya siku 100. Ndugu yake ikisema tutapiga marufuku hospitali kuzuia mili ya marehemu kuchukuliwa kwa sababu ya kudaiwa gharama za matibabu. Tutakuja na mfumo mwingine kuhakikisha jamaa wa marehemu wanalipa gharama na sio kuzuia miili. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia mambo mbalimbali yameguswa: afya, elimu, maji, nishati safi. Da imeitika kampeni za acha gumzo, maelfu ya wananchi wamiminika uwanjani kumsikiliza mgombea urais. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhuru limeandika wagombea 34 wateuliwa mbio za urais Oktoba 29. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, Ijumaa ya leo lenyewe limeandika awasha moto Samia na mambo 13 atakayoanza nayo ndani ya siku 100. Jakaya asema wanaopinga uteuzi wake hamnazo. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mgombea urais apagawa na ndinga. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia aunguruma da, ataja mkakati wa siku 100 za kazini, aanika vipaumbele vyake 10, apiga marufuku kuzuia maiti hospitalini. Habari katika ukurasa wa 2. Leo kutikisa jimbo la Babu Tale. Gazeti hili limeandika Kikwete, wanaosema utaratibu haukufuata kumpata mgombea urais CCM wanajitoa ufahamu. Habari katika ukurasa wa 2. Utekelezaji wa ilani CCM 2020 2025 ni katika ukurasa wa 3 hadi ukurasa wa 16, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga. Gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Samia zindua kampeni za kishindo, ahidi atakayotekeleza siku 100 za kwanza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Vyama 17 kuchuana uchaguzi mkuu Zanzibar, habari katika ukurasa wa 3. Eneo la fukwe Mangapwani kutafutiwa mwekezaji, habari katika ukurasa wa 2. Kim Putin kuhudhuria gwaride la kijeshi China, habari katika ukurasa wa 9. ZOP ya baini viashiria vya saratani ya matiti kwa wanafunzi, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango azitaka benki kutoa elimu ya masuala ya fedha, habari katika ukurasa wa 6. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni MZIZE awaibua Wafaransa, wafunguka ukweli wa mambo, kocha Azam aishtukia Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa pili. Mkali wa mabao nyota huyo msimu uliopita alikuwa kinara wa Yanga akifunga mabao 13. Ngao ya Jamii ni Septemba 16, uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Simba. 10 ni idadi ya mechi walizokutana ngao ya jamii tangu 2001, kila mmoja ikishinda mechi 5. Gazeti hili limeandika Fadlu aichambua kambi ya Misri, Ateba amtaja Soa Gomez rasmi Simba, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika sababu Faisal kumficha mpenzi wake, habari katika ukurasa wa 10. Gazeti hili limeandika Maino agombewa kwa sasa, Man United bado ipo katika mazungumzo na mabingwa watetezi Serie A kuhusu uhamisho wao. Ndani wa taarifa hii katika ukurasa wa 18. Agosti 30 ni Manchester United dhidi ya Burnley Old Trafford. Gazeti hili pia likiandika chane leo Ijumaa ni Sudan dhidi ya Senegal saa 12 kamili jioni Mandela, Uganda. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Simba ya mnasa mwalimu kutoka Wydad, makundi Kagame hadharani, habari katika kurasa za ndani. Ligi ya netiboli kufanyika Tabora, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ratiba ya Channel leo Ijumaa Agosti 29 ni Sudan dhidi ya Senegal saa 12 kamili jioni. Angola yavuna wawili chane, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ni waamuzi wa kigeni rasmi ligi kuu bara, habari katika ukurasa wa 23. Mwalimu akamilisha silaha za Fadlu Simba, habari katika ukurasa wa 23. Amorim lawama zote wanastahili wachezaji, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV.